CCM imenitifu puani, nimechoka CCM kusikia sikioni, nahisi kichefuchefu CCM kutamka. Sasa maisha magumu, sote tunasoma namba, hakuna wana Chadema wala wana CCM, na tunateseka wote na munaisoma wenyewe. Poleni wa Tanzania, mulishangilia sana, mulisema mumepata wa kwenu kanda ya Ziwa. Kilio cha wafugaji kuuziwa ng'ombe zenu, muliipenda wenyewe, munaisoma wenyewe. Kilio cha Nyamagana kwa kukosa maji safi, mabomba tunayo mengi yapo kama ni mapambo. Naomba nasema nimalizie, wamesema nimalize, ni ukomboe wakati. Nipige ya mwisho. Sisi kweli Wasukuma tunaupenda ugali, Wahaya wao ni ndizi, Wahehe nyama ya mbwa, Wajaluo kwa Kamongo, Waha wao maharage, Wanilamba wao punda, Wakurya wao kichuri.
Nani wa kukuzuia wewe? Begani yangu na kurudi nyuma, begani yangu narudi nyuma, begani yangu na kurudi nyuma, begani yangu na kurudi nyuma, begani yangu na
DJ, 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 shikilia. Ndugu zangu, nafikiri mpaka hapo mmeshagundua ni chama gani cha kuchagua, sawa sawa? Hii ni zoezi dogo tu, ni kiasi cha kujituma. Mbona tuliwahi kulifanya kipindi kile? Si mnakumbuka? Si mnakumbuka? Yaani tuliwapiga kuanzia Buhongwa mpaka Sangabuye. Si mnakumbuka huo mwaka? Sasa inatakiwa ijirudie mwaka huu. Swala la kuibiwa kura halipo. Sawa sawa. Sasa nimuite Kasimu, mgombea wetu wa udiwani, aje asalimie.
Nani wa kukuzuia wewe? Zuia wewe.
Shikilia DJ. Bwana Kasimu ndio mgombea wetu wa udiwani, sawa sawa? Wote si mnamfahamu, sawa sawa? Wangapi mtamchagua Kasimu kata ya Milongo? Haya, waandishi wa habari, piga hizo ni kura zako Bwana Kasimu. Hebu wasalimie wapiga kura wako kwa dakika 2.
Nashukuru sana Mheshimiwa Lukanga. Waheshimiwa people, ndugu zangu, nawashukuru sana kwa sababu kwanza tunawashukuru kwa uvumilivu wenu. Tulipata kidogo msukosuko hapa na pale, lakini tukamaliza.
Sasa basi, mimi sina mengi sana kuongea, ila na machache, lakini machache hayo hebu uweze kutulia kidogo uyasikilize vizuri. Mimi kwa jina naitwa Kasimu Yusufu Mazige. Mimi ndiyo mgombea wa udiwani kata ya Milongo. Na yani mimi hapa sasa nasubiri tu jimbo langu kwa sababu mpinzani sina. Nagombea na mtu mmoja anajiita Bata Mzinga, Bata Mzinga. Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja. Nani ameshawahi kufuga bata? Nani ameshawahi kufuga kuku? Bata ukimpa chakula anakula mpaka chakula cha watoto, lakini kuku anaonea huruma watoto wake, atawadonolea kidogo, atawapa. Sasa huyu bata ni wa nini kata hii? Alafu la pili, yeye sio mkazi wa hili jimbo, yeye jimbo lake ni Libet. Kwa hiyo atuachie wazawa. Sasa naomba kitu kimoja, kuna watu wanapita mtaani wanaandika shahada za watu. Mkae chonjo sana ndugu zangu wananchi, na siku ambayo ya kupiga kura, naomba jamani, naomba sana ndugu zangu, nadhani kata hii mnanipenda, mnanipenda sana. Naomba ukipiga kura usiondoke kwenye kituo cha kupiga kura, usiondoke kwenye kituo cha kupiga kura mpaka majibu yapatikane. Sasa wizi kwisha, sasa wizi wa kura kwisha. Sawa. Mimi na langu lingine, kata hii ina fursa nyingi sana. Sasa kuna fursa zinakuja kata hii, lakini kata hii inabagua. Huyu mheshimiwa diwani anabagua, ana makundi ya kuwapa hela. Ukichukua mkopo wa milioni 1, yeye ana 200,000, yeye ana 200,000. Ukirudisha una milioni nzima. Sasa hebu niambieni ndugu zangu, wewe hiyo 200,000 ya kujazia hapo utaipata wapi? Sawa jamani, nashukuru sana, muda wangu sio mwingi. Hapa dampo, kama tuna mkutano mwingine nitakuja dampo, lakini naomba msifanye kosa, naomba msifanye kosa. Na kuna wale watu wanaopewa pombe ili wachane mabango ya wagombea. Kuna wale watu wanaochana mabango ya wagombea. Kwa hiyo kazi hii mimi nawachia wananchi wenyewe ndio watakaoamua. Nashukuru sana ndugu zangu, mimi naombeni kura zenu zote. Mimi sitaweza kubagua mtu yeyote, awe mzee, awe kijana, awe mama ntilie, wote nitawajali. Mimi sio mbaguzi. Chagua Kasimu ili upate maendeleo kata ya Milongo. Usichague Bata Mzinga. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Shikilia, shikilia DJ. Mmemwona Kasimu? Wangapi mtamchagua Kasimu pamoja na yeye? Hesabu zako, kura zako hizo hapo. Asante sana. Ndugu zangu, sasa ni wakati wa yule tuliyemsubiri aje kuongea na sisi, sawa sawa. Sikilizeni kwa makini maana ya mbunge. Mbunge ni mtu anayejenga hoja kwa ajili ya kukutetea wewe mwananchi, sawa sawa. Kosa mtakalolifanya kuchagua mbunge tofauti na mbunge wa Chadema ni kwamba hawa mabwana wanapofika kule bungeni wanakuaga kwenye magurupu mangapi? Mawili. Kuna wabunge wanaowatetea wananchi, sawa sawa, na kuna wabunge ambao wako kule kwa ajili ya kuitetea serikali. Ukimchagua Mabula, anachokwenda kufanya kule ni kuitetea serikali, na akiitetea wananchi anaambiwa kwamba wewe umeshajiunga na nini? Na wapinzani, sawa sawa. Kwa hiyo sasa nataka nimlete kijana wangu ili mumpime uwezo wake wa kujenga hoja mtakapomtuma wapi? Bungeni, sawa sawa. DJ nipe wimbo. Pambano, hebu simama juu.
Nani wa kukuzuia wewe? Shikilia, shikilia, muda sio rafiki. Huyu ndio Mwalimu John Pambalu. Karibu uongee na wapiga kura, uombe kura.
Makamanda Peoples, Peoples. Wakati nazindua kampeni Mabatini, walisema ile nyomi nilibahatisha. Nikawaambia njooni kwenye mikutano mtajua kama tulibahatisha au la. Makamanda Peoples, naitwa Mwalimu John Pambalu, ni muhitimu wa shahada ya kwanza, digrii ya kwanza ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustini Sauti, nikisoma masomo ya historia na jiografia. Nimezaliwa tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka 1990. Kijana mbichi kabisa. Kijana mbichi kabisa. Mwaka 2015 Wanabutimba walinichagua kuwa diwani wa kata ya Butimba na hawakuwahi kujuta kwa nini walinichagua. Mwaka 2020 leo jana, wakati mzee Magufuli anapita alifika Mkuyuni. Mkuyuni ni kata jirani na Butimba. Akawauliza mbunge wenu nani? Wakamwambia Pambalu. Nikamwambia umekuja nyumbani. Kaenda akamwambia Mabula, una kazi, kazi unayo. Makamanda Peoples, ninaomba niseme neno moja. Mkutano wa leo, ratiba ilikuwa inaonyesha ni mkutano wa uzinduzi wa diwani wetu, mkutano wa uzinduzi wa diwani Kasimu. Tukatangaza kutwa nzima ya jana. Tulivyotangaza kutwa nzima ya jana, tukatangaza mchana wa leo. Kufikia saa 7 tukaitwa kwa mtendaji kwamba mmeingilia ratiba ya mbunge wa chama cha AAFP. Nikawauliza, ratiba hii inaonyesha tuko Milongo? Wakasema hatutokubali ufanye mkutano Milongo. Kaambia anyway, ngoja nitafute hawa watu wa hiki chama cha AFP. Nikamtafuta katibu wake, Makamanda Peoples. Nilivyomtafuta katibu wake akasema wewe ni nani? Nikamwambia Pambalu. Pambalu dogo janja, nikamwambia ndo mimi. Okay, sasa kamanda, nendeni mkafanye mkutano kwenye hicho kiwanja. Nikasema hao watendaji wananiletea noma mimi. Akasema mpe simu mtendaji. Nilivyomwambia mpe simu mtendaji, akamwambia mtendaji, mimi niko Sengerema, lakini hao Chadema tunawatambua na mchango wao kwenye hii nchi tunaujua. Hata kama ratiba inaonyesha ni ya kwangu, kwa hiyo diwani anapaswa apishe na mgombea ubunge wa Chadema, mimi naruhusu hao watu waendelee. Mtendaji akasema umeniruhusu kwa mdomo, hawatoendelea mpaka nione barua yako. Wakati tuko pale, baadhi ya wafanyabiashara wa soko la Milongo wakaniuliza, kwani kuifuata barua shingapi? Nikamwambia mimi gari yangu haina mafuta. Wakaniambia twende Sheli, wakaweka mafuta full tank 150,000 wakalipa. Tukachoma mafuta kwenda Busisi, yani Kigongo Feli.
Choma mafuta. Tulipofika pale tunaona meli iko kule, feri iko kule, haiko upande wetu. Wajamaa wakaniona, wakaniambia, Pambalu unafanyaje? Nikamwambia bwana, imetokea noma, imetokea noma. Unafanyaje? Nakimbia niende kwa katibu wa chama cha AAFP aweze kunipa barua tuweze kuendelea. Kwa hiyo nasema feri iko kule, wakasema hakuna shida, wakaleta speedboat, tukavuka kwa boti. Hii ndiyo barua ya watu wema waliosema Chadema tuendelee na mikutano yetu. Hii ndiyo barua ya watu wema ambao wanataka Chadema tuendelee na nini? Na mikutano yetu. Sasa ndugu yangu, kwa nini nimeyasema haya? Nimeyasema haya kwa sababu CCM tunayokabiliana nayo imekata pumzi, inatumia watendaji wa serikali. Nimemwambia Mabula, kama unajiamini brother, si uanze kampeni. Unavizia dogo janja eti uweke vigingi kwenye mkutano wake? Haiwezekani bwana. Kama ni shule nimesoma kuliko wewe.
Nani wa kukuzuia wewe?
Makamanda peoples, awamu hii hawaangalii umri, wananyamagana, wanaangalia gorofani. Sasa Mheshimiwa Range simama ulipo, Range simama. Asante. Mheshimiwa Upendo simama. Asante. Naomba nianze kujenga hoja. Nimewasimamisha hawa madiwani wenzangu kwa sababu kwenye madiwani 18 Chadema tulikuwa watatu peke yao. CCM walikuwa madiwani 15, alafu nakaa na viti maalum wangapi? Watano. Kwa hiyo 15 kujumlisha 5 wanakuwa 20. Alafu mimi na Range na Upendo tulikuwa watatu. Sasa kabla hatujavunja baraza la madiwani, ililetwa hoja ya kuwaondoa wamachinga katikati ya jiji la Mwanza wakisema ni uchafu. Ni hoja tuliyoijadili mwaka huu mwezi wa 4. Mwezi wa 4 hoja tuliyoijadili ilikuwa ni ya kuwaondoa wamachinga. Lakini sisi mwenyewe akasema tukiwaondoa mwezi wa 4 tutakosa kura, kwa hiyo tuwaache ili 2021 tuwaanzishie noma ya kuwaswaga mjini. Kamanda, naomba tusikilizane. Makamanda, naomba tusikilizane. Kuna watu wanasema eti ni uongo. Mwezi Desemba mwaka 2016, ikiwa ni mwezi mmoja baada ya uchaguzi wa mwaka 2015, mwaka mmoja baada ya uchaguzi wa mwaka 2015, ilikuwa ni mwezi Desemba mwaka 2016, mkuu wa wilaya wakati ule aliitwa Mary Tesha. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na mkoa iliandika proposal ya kuomba milioni 400 ziweze kuondoa machinga katikati ya jiji la Mwanza. Hatimaye madiwani waliokuwa wengi walikuwa 20, wakapiga kura 20 za kutoa milioni 200 ziwaondoe wamachinga katikati ya jiji la Mwanza. Na mliondoka mnakumbuka. Na mliondoka mnakumbuka. Ziliidhinishwa milioni 200. Laki moja moja kwenye milioni huwa ziko 110,000. Ndio milioni moja. Ilitumiwa milioni 200, wanasema wanasafisha jiji. Moyo wangu uliumia sana. Ndani ya halmashauri tulikuwa wachache. Nikawaambia, mbona hao wanyonge wanaonewa? Wakatufukuza kwenye kikao, mimi Range na Upendo, ili wafanye maamuzi ya kishetani. Ulikuwa ni usiku mmoja, kesho yake jiji la Mwanza lilikuwa utafikiri hakuwahi kuwa na wamachinga.
Vitu vyao vilitupwa soko la Milongo, soko la Mchafukoga, na vingine vilitupwa dampo la Buhongo. Nikaenda Star TV nikapiga kelele, rais akasema warudi katikati ya mji. Nataka niwaambie kauli ya kakaangu Mabula, alisema sintokubali wamachinga waondolewe, lakini ndani ya vikao alipiga kura milioni 200 zikaondoa wamachinga. Unafiki. Huku anasema wamachinga hawataondolewa, alafu akaidhinisha milioni 200 zikaondoa wamachinga. Kesho yake usiku wamachinga wanampigia, wewe tunaondolewa huku, anawaambia nimeenda kucheza mpira Nairobi. Nadhani mnakumbuka. Akacheze tu mpira, tumpe likizo ya kutosha, akacheze mpira. Tafsiri ya mbunge ni msemaji wa watu wanaoonewa, ni mtetezi wa wanyonge. Mabula badala ya kubaki katikati ya jiji la Mwanza awatetee wamachinga, akaenda kucheza mpira, kaenda, yani hana shida. Lakini kama hiyo haitoshi, wavuvi wa kanda ya ziwa walichomewa nyavu zao. Nyinyi ni mashahidi. Ni mbunge gani wa CCM aliweza akazungumza tofauti na Msukuma? Tena Msukuma alimwambia Mama Angelina Mabula utarudi, akamwambia Mkundi utarudi, akamwambia Mabula Stanislaus utarudi. Kama hatuwezi kuwasemea wavuvi na sisi tunawakilisha wananchi, hatutarudi bungeni. Unabii wa Msukuma unakwenda kutimia, Mabula hatarudi bungeni. Makamanda peoples, peoples. Ndugu zangu, wakati wamachinga wanaondolewa, Mabula alinyamaza kimya na akaona asione lile tukio, akaenda Nairobi kucheza mpira. Wakati wavuvi wananyanyaswa, wanachomewa nyavu zao, Mabula alichagua kukaa kimya, wala kusema jambo lolote. Lakini kama hiyo haitoshi, kata ya Butimba na kata ya Mkuyuni zilikuwa ni kata ambazo zilikuwa zinaongoza kwa viwanda vya kuchakata dhahabu Illusion, mnakumbuka. Serikali ikaja na wazo la viwanda vyote vya kuchakata dhahabu vilivyo katikati ya jiji la Mwanza viondolewe. Mabula alichagua kukaa kimya. Lakini kama hiyo haitoshi, mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 25, mwezi Julai tarehe 25, ukiingia kwenye website ya jiji la Mwanza, nikawaambia siwaambii kwa ubaya, nawaambia kwa wema. Kwa mipango hii mnayotueleza, ninawaambia itachukua miaka 20 hamjajenga soko na wafanyabiashara mmekwisha kuwataabisha. Wakaniambia nimekurupuka. Wakamleta mkandarasi wanamuita Mohamed Buildings, wakasaini naye mkataba wa kujenga soko, lakini ulikuwa ni mkataba wa kilaghai. Walikuwa wanataka waonyeshe Wananyamagana kwamba wanathamini sana wafanyabiashara wadogo wadogo. Wakasema tumeshamlipa mabilioni ya kutosha huyo mkandarasi. Sasa ni mwaka mmoja na nusu, mwaka mmoja na miezi miwili, hakijaingia hata kipande cha tofali soko kuu. Na wamachinga wameondolewa waliokuwa wanafanya biashara pale. Nitawauliza swali, mimi niliyewaambia kwamba wamekurupuka na wao waliokuwa wanasema mimi nimekurupuka, ni nani aliyekuwa amekurupuka? Eti jamani, ni nani alikuwa anakurupuka? Matokeo yake soko kuu la Mwanza ambalo lilikuwa kitovu cha uchumi wa Mwanza halipo tena. Matokeo yake stendi ya Nyegezi ya Mwanza ambacho kilikuwa kitovu cha uchumi wa Mwanza hakipo tena. Wameishia kubandika mabango ya sura zao Kwenye zile bati eti wanaomba kura. Wananyamagana hawana shida, Wananyamagana hawana shida na sura zao, wana shida na soko lao. Makamanda Peoples, nikiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana, haki ya Mungu hakuna machinga atateswa. Maamuzi ya ovyo wafanye wao kuvunja soko, adhabu wampe mama muuza nyanya, eti wamuondoe mtaa wa Libeti, eti wamuondoe mtaa wa Milongo, eti wamuondoe barabara za Lumumba. Haki ya Mungu sintokubali. Mimi nikisema nakianzisha sikimbii Nairobi. Nikisema nalianzisha natenga hapo hapo. Makamanda Peoples, Peoples. Kwa hiyo soko letu hatunalo tena. Leo watu walipelekwa stendi ya Nyegezi. Mvua ikinyesha utafikiri sio stendi yenye mkoa ambao ina hadhi ya jiji. Walipelekwa watu bila hata kuwa na vyoo. Wafanyabiashara walikopa fedha zao wakajenga guest houses kuzunguka soko, kuzunguka kituo chetu cha mabasi. Leo wamerudi kwenye umaskini. Maamuzi ya kijinga. Makamanda Peoples, Peoples. Leo kawaone wafanyabiashara wa soko hilo wanaloita soko la muda, utawahurumia. Soko halina mitalo na mitalo iliyopo ina muda mrefu haijazibuliwa. Watu wanaishi maisha ya shida. Miundombinu ya pale watu walihamia wakati hamna hata choo, hakuna umeme, hakuna maji, hakuna ulinzi. Wafanyabiashara wanavuja jasho kununua bidhaa, bidhaa zao zinapotea kwa sababu jiji halikujiandaa kuwahamisha wafanyabiashara. Wanapeleka soko maeneo ambayo hata miundombinu ya ice haikuwa mizuri, haipo kabisa. Leo mtu anabeba mizigo yake muda mrefu ndio aende sokoni. Hapana, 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 hapana. Makamanda Peoples, Peoples. Ndiyo maana ninaomba mnipe ridhaa ya kuwa mbunge wenu. Lakini kama haitoshi, miundombinu ya soko letu la Milongo sio rafiki kabisa. Tulipata msaada wa taasisi ya Kivulini watujengee soko bora kabisa. Kaka yangu diwani wa hapa mnamjua kwenye masuala ya nani anapenda kidogo anapenda wakaweka. Sasa wameweka tu tupaa tuko hivi eti na lenyewe wanasema wamejenga. Hivi nyinyi mnajua standard za masoko kwenye majiji makubwa? Akamanda Peoples, mimi bwana nimetembea. Kama kuna watu ambao chama cha siasa kimewekeza kuwafundisha falsafa na itikadi ili waweze kusaidia watu, Chadema imenisaidia. Ilinipeleka mji mkuu wa Finland unaitwa Helsinki. Ukifika kwenye masoko unasema nimefika kwenye masoko ya watu wanaojielewa duniani. Imenipeleka kwenda kujifunza Kenya. Nikaenda Nakuru County, kaenda Mombasa, nikaenda na Nairobi. Haya majiji, jiji la Nairobi, jiji la Mombasa yanapaswa yawe na hadhi sawa na jiji la Mwanza. Lakini miundombinu yetu, ukipata rafiki yako akakwambia Pambalu, twende unipeleke sokoni, Kwamba ametoka Kenya, unaanza kujiuliza sasa huyu nampeleka wapi? Ni aibu, ni aibu. Lakini ndugu zangu, kwenye hoja nilizosema, nilisema ninataka watu wa milimani warasimishiwe makazi yao. Hao wanaokurupuka wanasema nimesema wasiondolewe. No, ni hivi, sheria ya mipango miji, sheria namba 8 ya mwaka 2007 inakataza kupima maeneo ya milimani, ikiyataja kuwa ni maeneo hatarishi. Kwa hiyo watu wa Mabatini, watu wa Isamilo, watu wa Pamba, watu wa Butimba, watu wa Mkuyuni, hao watu wote wanaoishi milimani, sheria imekataza wasirasimishiwe. Hivyo hawana uhalali wa kupata hati zinazotambulisha maeneo yao. Kwa mantiki hiyo, viwanja vyao vinakosa thamani na hawawezi wakaenda kukopesheka benki kwa sababu wanaonekana wamejenga maeneo yasiyokuwa rasmi. Ndani ya siku 100 za kwanza kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitapeleka rasimu ya sheria itakayoiondoa sheria inayokataza watu wa milimani wasipimiwe. Hilo nitalifanya ndani ya siku 100 za kwanza kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makamanda Peoples, niliwahi kutoa hoja hizi, wakaja na hoja zao dhaifu, wakasema hayo maeneo tunayaweka kwenye kitu kinachoitwa mpango kabambe, master plan wanaita hivyo, master plan. Wakasema eti hii milima yetu watatafuta waje wawekezaji wajenge, alafu tuone namna ya kuingia ubia. Sasa nyinyi mnaonisikiliza, huyo mwekezaji akija akanikuta na hati yangu, si ndo anakuwa na kiburi vizuri zaidi? Hey, hatusemi wawekezaji wasije, lakini wasiambiwe kwamba haya ni maeneo yasiyokuwa na thamani, na wataambiwa tu ikiwa tuna hati zinazotutambulisha kwamba sisi ni wamiliki halali wa maeneo ya milimani. Makamanda Peoples, hoja hii inaweza ikatetewa na mbunge anayetoka Nyamagana na mbunge anayetoka Ilemela, kwa sababu Dodoma hawajengi milimani, Shinyanga hawajengi milimani, Singida hawajengi milimani. Tunaojenga milimani ni sisi. Kwa hiyo tuna unique geographical locations. Yani mazingira yetu ni ya kipekee. Kwa hiyo anayeweza kulitetea hili ni yule aliyeguswa kutoka ndani ya moyo wake, kwa sababu wengine changamoto hii haiwapati isipokuwa wananchi wa jimbo la Nyamagana na wananchi wa jimbo la Ilemela. Changamoto ya maji ni tatizo. Wakina mama mliambiwa mtatuliwa ndoo kichwani ndani ya miaka 5. Mmetuliwa hata kigeleni cha mkononi. Lakini kama hiyo haitoshi, mazingira ya kusomea sio mazuri. Shule yetu ya Milongo ina mwalimu wa physics mmoja, afundishe form 1 mpaka form 4 mmoja. Huyu azalishe madaktari, azalishe na injinia. Kuna watu wananiambia elimu bure, na ndio maana watoto wenu wametoka bure darasani. Elimu bure na darasani watoto wenu wametoka bure. Hey. Ndugu zangu, kesho tunaunguruma viwanja vya Butimba sokoni. Kesho tunaunguruma viwanja vya Butimba sokoni. Na nyinyi ndugu zangu mnajua mimi moyo wangu umeshiba. Ningekuwa na tamaa leo ningekuwa mkuu wa wilaya Tandahimba.
Ambaye walikuwa wanataka wamnunue kwa gharama kubwa kuliko wote Tanzania nilikuwa ni mimi. Wewe unafikiri kusimamisha hoja mpaka Star TV wakakata mitambo lilikuwa ni jambo la kawaida? Halikuwa jambo la kawaida. Sasa kama kuna diwani ambaye anatafutwa kwa gharama kubwa ni mimi, lakini nimelinda heshima yenu. Ni bora nibaki na umasikini wangu, lakini nilinde heshima walionipa wananchi walionipigia kura usiku na mchana. Sasa ndugu zangu, leo wamenisaidia mafuta ya gari, gari na mafuta, na wamenisaidia kunilipia speedboat nifate barua, lakini sijui mkutano wa kesho na ufanyaje. Lakini kama hiyo haitoshi, hata mjini hakuna mabango yangu, kwani mmeona? Sina hela, sina hela. Pamoja na kutokuwa na hela, huyu jamaa tutamgonga kati, juu, chini, mbele, nyuma, kote. Atapigwa, atapigwa tu, na mimi nasema atapigwa. Sasa ndugu zangu, naomba hivyo vitabu, naomba hivyo vitabu. Kuna kitabu ambacho kinasema changia kampeni za ubunge jimbo la Nyamagana, jimbo la Dogo Janja. Kwa wale ambao kwa kuwa hamja unaweza ukataka uandike, una 10,000 yako, una 20,000, una 50,000, unataka nibaki nayo kwenye kumbukumbu hii, basi mchango wako utauandika humu ndani. Lakini pia wakati unapigwa wimbo wa Pambalo hapa, tutaomba tucheze wote, msogee hapa ili muweze kunichangia fedha za kuendelea na kampeni kesho katika viwanja vya sokoni. Ndugu zangu wa machinga, wafanyabiashara wa soko kuu, leo ilikuwa nije niwatembelee soko kuu, lakini masaibu tuliyotendewa na watendaji wa serikali ili ni lazimu nivuke maji kwenda Sengerema kutafuta uhalali wa kufanya kikao cha leo. Ninaomba mniwie radhi wafanyabiashara wa soko kuu la mjini, na badala yake kesho saa 4 kamili nitakuwa soko kuu la mjini nizungumze na wafanyabiashara, waniambie nikienda bungeni nikaseme nini kwa niaba yao. Ninawaomba watu wote wenye mapenzi mema, mkutano wetu umekwisha, mje mnichangie ili mkutano kesho uweze kuendelea, na wale ambao mnataka kuandika majina yenu kama alama ya kunichangia, vitabu viko hapa. Karibuni, karibuni. Naomba
Wote. Shikilia DJ, shikilia DJ. Makamanda peoples, peoples. Sasa ili kurahisisha michango kwa njia mbalimbali, jamani, tuchangie safari ya ukombozi. Tunachangia safari ya ukombozi, na hasa ni kwa wale ambao walisema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekufa.